Okay, pembeni yangu niko na wakaka vijana wazuri kabisa wa Yesu ambao wao walifanikiwa kuhudhuria ibada hii ya Christmas Carol Dodoma. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima za kwako.
Nzuri kabisa. Niko poa kabisa, sijui.
Unatokea upande gani hapa Dodoma?
Nimetokea upande wa wajenzi hapa.
Ah, ndivyo kunavyoitwa.
Yeah.
Umefika mpaka hapa Christmas Carol Dodoma na mpaka sasa hivi bado upo. Ni nini ambacho umekipata kwenye ibada ya leo?
Nimejifunza vitu vingi sana. Neno la Mungu, nimepata kitu cha mwaka, kufungia mwaka. Usikate tamaa kwa pasta pale atufundisha sana. Pia nimefurahi nyimbo walizokuwa naimba watumishi wa Mungu. Ni furaha sana siku ya leo ya Christmas Carols.
Kaka, umefika kwenye Christmas Carol mpaka sasa hivi bado uko hapa. Ni nini ambacho umekipata kwenye ibada ya leo?
Siku ya leo nimejifunza mambo mengi. Tumejifunza kwa pasta pale, ametufundisha kwa neno tusikate tamaa, tuendelee na kupambana. Pia tunamshukuru Mungu kwa hichi kitu ambacho kinaendelea Dodoma cha Christmas Carols. Mungu aendelee kuwapa nguvu kila mwaka, msikate tamaa, tuwe tunashiriki vitu kama hivi.
Mungu akubariki sana.
Amin, amin.
Amen. Kwa watu ambao wanatarajia kuja kwenye Christmas Carol mwakani, ungependa kuambia nini? Kwa sababu watu wengine walimisi ibada ya leo. Kwa mwakani unapenda kuambia nini?
Mambo ni mazuri kwa kweli, mambo ni mazuri, tunawaalika waje kwa wingi, mambo ni mazuri kwa kweli.
Mungu awabariki.
Amin.
Mimi niambia.
Amina za uzima za kwako. Tupige story kidogo. Nimehudumu hapa kwenye Christmas Carol Dodoma, lakini ni nani ambaye amekugusa sana moyo wako, au ni kipengele gani ambacho kimekugusa sana kwenye moyo wako?
Amen. Wamenigusa wale KKT, kuna kwaya fulani ilikuja.
Yeah.
Yes, ilielezea sana maudhui ya kitu ambacho tunakifanya.
For real?
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilipenda na nikaona walielewa wamekuja kufanya. Sio kwamba hakujua, ila nilielewa kwa kile kitu walichoalikwa nacho na kulingana na jina la ibada Christmas Carols na vitu walivyovifanya vili in touch, ndio. Ila maestro amefanya vizuri, Bikulako pia amefanya vizuri. Nice pia labda changamoto ya mvua imefanya watu wasije wengi, lakini ibada ilikuwa nzuri.
Mungu akubariki.
Amen, amen.
Amen. Thank you for your time. Okay, bado tuko hapa Chinangali Park kwenye ibada ya Christmas Carol Dodoma, and as I'm speaking right now, ibada ndo inaendelea mwishoni kabisa. Kuna watu ambao wamefika mapema sana na mpaka sasa hivi bado wapo hapa kwenye eneo la ibada, na kama unavyoona ile pale ni timu ya maandalizi ambayo imeandaa Christmas Carol Dodoma, na tuko na mtumishi mzuri kabisa wa Mungu ambaye yeye leo amepata nafasi ya kuhudumu kwenye Christmas Carol Dodoma. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima za kwako
Poa, mmenikuta na huku.
hadi huku tumekufuata.
Bwana, mko vizuri sana, Mungu awabariki sana.
Amen. Unaonaje mwamko wa ibada kwa mkoa wa Dodoma?
Ni nzuri sana. Unajua ni mkoa ambao unajua si Dar es Salaam tumezoea, hii ni ishakuwa ni jambo la kawaida kwetu. Tumezoea kuzuria vitu kama hivi. Lakini nafurahi kuona kwamba watu wa Dodoma wamelipokea kwa mara ya kwanza na imekuwa amazing. Tumepata wakati mzuri wa kumtukuza Bwana. Utukufu kwa Bwana. Yeah.
Kama wewe ni moja kati ya wanakikundi wa kikundi cha kusifu na kuabudu wa Agape Gospel Band, na hapa tulipo ni mkoa ambao ni mji mkuu wa Tanzania, nyinyi kama kikundi, nyinyi kama watumishi wa Mungu, mmefikiria labda au mnatamani kumfanyia Mungu ibada kwa mkoa wa Dodoma kama kikundi?
Yeah, of course. Naweza tulitangaza tu wa mwaka huu. Tumefanikiwa kufanya Arusha. Nawaza next ambao ni mwakani. Naweza kimpendeza Mungu kama Dodoma itachaguliwa, Mungu akituongoza kufanyia Dodoma, tutafanya Dodoma, maana lengo ni kupiga Tanzania yote.
Mungu awabariki sana.
Dodoma kabisa, lazima tufanye Dodoma, maana pia nao ni watu wa Mungu, wanahitaji pia kitu kutoka kwetu.
Yes.
Nawaza tutafanya kwa neema ya Bwana, tuzidi kuombeana tu. Yep.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Wakati umepanda madhabahuni ulitangaza kwamba kuna kitu kipya kutoka
Poleni.
Kuna kitu kimekuja hicho.
Yes,
Tumeiachia saa 10 jioni Jumapili hii. Mama yani watu ambao wananitazama nikiambia kwamba ni 7 ya funga mwaka, hiyo tunaruka nayo hiyo. Hapana.
Kweli.
Yani mimi mwenyewe nilikuwa very excited kusikia hicho kitu, maana ilikuwa ni kwa muda mrefu tulikuwa tukisubiria.
Amen.
Lakini kwa Disemba hii na mimi namshauri mtu yoyote awai YouTube, maana sasa hivi ni hivi.
Kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Nimefungua kosa nafasi ya kukaa.
Oya, nimefungua message hapa ni nyingi kinoma. Yani hatari, yani waende YouTube watabarikiwa, maana ni ngoma tumemshirikisha Elia Motondo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mbinguni, tunakushukuru. Hata tukijaribu kusema maneno mengine tunagundua neno asante ndio linafaa kwa wakati huu.
Kwa hiyo ni moto na moto. Yani mwaka huu tunafunga nao kabisa. Tukutane tena mwakani
Asante kwa sababu ya mkono wako
kwenye tour.
Ni hatari.
ambao haukutupungukia.
Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe zaidi.
Amen, asante.
Umetuleta umbali huu kudhihirisha kwetu ya kwamba kumbe ulikuwa pamoja nasi tangu tulipoanza maandalizi.
Nilikuwa na Victor Maestro, yeye mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wameshiriki ibada hii ya Christmas Carol Dodoma. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali.
Umetuonyesha kwamba Bwana, tuliandaa na jawabu limetoka kwako.
Nini kitajiri tena hapa mkoa wa Dodoma? Nini ibada gani tena nyingine ambayo itafuata hapa kwenye mkoa wa Dodoma?
Yesu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya kila ambacho Bwana kimefanyika leo.
Endelea kubaki nasi kwa ajili ya updates mbalimbali. Asanteni wakazi wa Dodoma kwa kuhudhuria ibada hii ya Christmas Carol.
Asante kwa ajili ya kila ambacho kimefanikiwa leo.
Usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @Pazia TV kwenye Instagram pamoja na YouTube @PaziaTV.
Tunashukuru kwa sababu Mungu ulifunika aibu yetu. Ulihakikisha watoto wako hatupati aibu.
Asante.
Neno lako.